سلاما يا رسول الله يا زاكي العنايات، ملاذي أنتم مولاي إن عزت مراداتي.
Bismillahi alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amesema mtunzi Alimamu Alallamatu Abdullah ibn Abdirrahmani Bafadl Alhadrami rahimahullahu taala katika kuelezea najisi na ambacho kitanajisisha hayo maji. Faslun fima yunajisu lmaa, hichi ni kipambanuzi katika kukielezea ambacho kinayanajisisha maji. Wayanjusu lmau lqalilu, na hunajisika maji kidogo. Wa ghairuhu min almaiati, na kisichokuwa maji kuna kuvimiminika, ambacho ni maji na ambacho sio maji lakini ni katika aina ya vyenye kumiminika kama vile juisi, maziwa na mfano wa hivyo, hunajisika. Walau bitakmilihi qullataini, hicho ambacho sio maji kitanajisika ijapokuwa kwa kukikamilisha, kwa kukifanya kuwa ni chenye kufikia kulla mbili. Biwuqui najasati fihi, kwa kuingia najisi ndani yake. Kwa hiyo maji ambayo hayajafikia kulla mbili, ikiingia tu najisi ndani yake yatahesabiwa yameshanajisika. Na ambacho ni katika aina za vimiminika lakini sio maji, hata kama kitaingiwa na najisi na kikawa hakijabadilika, basi kitahesabiwa pia kimeshanajisika. Bali hichi ambacho sio maji kama vile maziwa na juisi, lau kimenajisika, tukaongezea tena juisi au tukaongezea tena maziwa mpaka hichi kimiminika kikafikia kuwa ni kula mbili au zaidi, bado hichi kimiminika kitaendelea kuwa ni chenye kunajisika. Ndio akasema mtunzi, sawaun ghayyarathu am lam tughayyirhu, hiyo najisi ikiingia kwenye hayo maji ambayo ni kidogo, ambayo hayajafikia kula mbili, pia ikiingia kwenye kimiminika chochote kile, hata kama hicho kimiminika kimefikia kula mbili, hiyo najisi itakuwa imeshayanajisisha hayo maji, na hiyo najisi itakuwa imeshakinajisisha hicho kimiminika. Sawaun ghayyarathu, sawasawa ikiwa hiyo najisi imeyabadilisha maji, am lam tughayiruhu, ama haikuyabadilisha. Ikiwa hiyo najisi imebadilisha maji kidogo kwa kuingia kwake, itakuwa maji yamenajisika, na ikiwa hiyo najisi haijabadilisha maji kidogo ambayo hayajafikia kula mbili, pia itahesabiwa hayo maji tayari yameshanajisika. Na mbele tutataja ni nini maana ya kula mbili. Pia najisi hata kama ni kidogo, hata kama haijabadilisha ilivyoingia kwenye kimiminika kama vile maziwa, mchuzi, supu, juisi, basi pia hicho kimiminika kitahesabiwa kimeshanajisika, na hata kama hakijabadilika hicho kimiminika kwa kuingiwa na najisi, hata kama hiyo najisi ni kidogo, na hata kama hichi kimiminika ambacho siyo maji kitaongezewa tena mpaka kitafikia kula mbili au zaidi. Amesema mtunzi, wa yufa anil yasiri minashari najisi, na husamehewa kidogo kunako nywele za najisi. Nywele za najisi ni kama vile nywele za mbwa na nywele za nguruwe, pia mnyama ambaye haliwi kama vile paka, punda, yani punda ambaye anaishi mitaani. Hawa nyoya zao lau zitabagukana na wao kabla ya kufa kwao zitakuwa ni najisi. Pia lau watakufa, hizi nywele zao zinahesabiwa kuwa ni najisi. Kwa hiyo paka lau manyoya yake yamebagukana na yeye yatahesabiwa ni najisi. Yakiingia kwenye maji yatasamehewa ikiwa ni kidogo. Pakisemwa ni kidogo, makusudio ni nywele ambazo hazifiki 10. Pia mtu lau ataingia kwenye swala ilhali ana nywele za paka 10 au zaidi, swala yake haiswihi. Kwa hiyo ambao wanafuga paka wawe makini katika kufuga kwao paka, mtu asije akaingia kwenye swala ilhali ana manyoya nyoya na manywele nywele ya paka yakawa yanafika 10 au yanazidi. Kwa hiyo husamehewa kidogo kunako nywele za najisi. Hivi ambavyo vitatajwa kwenye mlango huu vinahusiana na ambavyo husamehewa vikiingia kwenye maji kidogo au kwenye kimiminika, kwamba hicho kimiminika kikiingiwa na hivi vitakavyotajwa, hata kama hivi vitakavyotajwa ni najisi, hicho kimiminika au hayo maji itahesabiwa hayajanajisika, husamehewa, itafaa kutumia.
Lakini mtu asiyachukue mambo haya akaambiwa husamehewa kwenye kuzungumzia maji, yeye akaja akachukua kwenye swala, akaja akaingia kwenye swala na aina hizi za najisi, haitosamehewa. Huko mbele biidhnillahi, katika kuzungumzia swala atataja vitu ambavyo mtu akiingia kwenye swala akipatwa navyo hata kama ni najisi husamehewa. Hapa anataja vitu ambavyo ni najisi vinasamehewa katika maji, sio katika swala. Kwa hiyo husamehewa nywele kidogo. Wa anil maitati allati la nafsa laha sailatun, na husamehewa mfu, mzoga ambao hauna dhati yenye damu yenye kuchuruzika. Mzoga ambao hauna damu yenye kuchuruzika, lau kwamba utatolewa mguu, utanyofolewa au utanyofolewa mkono, huu mzoga hautotoka damu kwa kuchuruzika, kama vile mbu, nzi. Hawa hata kama utanyofoa mguu au utakata mkono, damu yao haitotoka kwa kuchuruzika. Kwa hiyo hawa lau kwamba wataingia kwenye maji, hayo maji itahesabiwa kwamba hayanajisiki, hata kama huu mzoga ni najisi, na mtu kuingia nao kwenye swala, swala yake inakuwa haiswihi ikiwa tayari umeshakufa huu mzoga wa sisimizi mathalan, au mbu au nzi. Kwa hiyo mtu atakisia mdudu gani ambaye akinyofolewa kiungo, yani kikikatwa kiungo kama vile mkono na mguu, damu yake haitoki kwa kuchuruzika. Huyu mdudu ambaye amekisia akapata kwamba lau kwamba kitanyofolewa kiungo chake haitomtoka damu kwa kumchuruzika, basi mdudu huyo husamehewa lau ataingia kwa bahati mbaya kwenye maji au kwa kuchukuliwa kwa upepo au kaingia mwenyewe huyo mdudu kwenye hayo maji akafa humo humo ndani yake au hajafa, maji hayo hayajanajisika, inafaa kuendelea kuyatumia. Ama ikiwa mtu amemchukua huyo mdudu kusudi, hali ya kuwa ameshakufa, akamtia yeye mwenyewe kwenye maji, basi hayo maji yatanajisika. Hata kama ni sisimizi mmoja, mtu kamchukua kashakufa akamuingiza kwenye maji, hayo maji itahesabiwa ameshanajisika, kwa sababu hapo itakuwa amefanya kusudi kumuingiza. Pia lau hawa wadudu ambao hawana damu yenye kuchuruzika, lau wameingia wenye wao kwenye maji ambayo hayajafikia kula mbili kwa mfano, au ambayo yashafikia kula mbili, au wameingia kwenye kimiminika chengine, halafu hao wadudu akayabadilisha maji, pia hayo maji itahesabiwa tayari ameshanajisika, haifai tena kutumia kwa kuondoshea hadath wala kwa kuondoshea najisi. Amesema mtunzi, wanajasati allati la yudrikuha tarfu, na husamehewa najisi ambayo haidirikiwi na jicho, najisi ambayo haionekani kikawaida kwa sababu ni ndogo sana, hii husamehewa. Sio vitonetone vya mkojo, hivi havisamehewi. Najisi ambayo husamehewa kwa sababu haionekani ni kama vile nzi kukanyaga sehemu fulani. Kwa vile akikanyaga nzi huoni kwamba ameacha najisi, husamehewa. Ikiwa aliacha kweli najisi, husamehewa, hiyo nguo itafaa kuendelea kuswali nayo. Wa manfadhi tayri wal fa'ri, na sehemu ya tupu ya ndege na panya. Pametajwa manfadh, sehemu, lakini pamekusudiwa kile ambacho kitatoka kwenye manfadhi tairi wal fa'ri, kitatoka kupitia tupu ya ndege na panya. Na hapa kwa faida ndio akasema shekhe wetu Ashekhu Tariq Dahud, Mwenyezi Mungu amuhifadhi, doktor ambaye ni miongoni mwa wanawazuoni wa huko Sham, Mwenyezi Mungu amsamehe na wazazi wake. Ai yani yufa amma ala makhraji tairi wal fa'rati, husamehewa ambacho kipo juu ya matokeo ya kidege na panya. At-tairi makusudio hapa ni wale videge wanaokaa sana msikitini, husamehewa liannahu min ghairi adamiyatin, kwa sababu hicho kinatokana na asiyekuwa mwanadamu, hakinasibiki na mwanadamu. Yani kinachowatoka wao, kinyesi chao husamehewa. Kwa nini? Pia ni kwa sababu ni mtihani, hukithiri vinyesi vya hawa videge ambao hukaa misikitini, pia hukithiri vinyesi vya hawa panya. Kwa hiyo husamehewa kwa vile jambo hili ni mtihani, hukithiri sana. Bihaithu, Kwa namna ambayo lau nazalat fil ma'i la tunajisuhu, lau kimeteremka hicho kitu katika maji hakianajisishi. Lau kimeingia ndani ya maji kinyesi cha huyo kidege na kikawa hakijabadilisha maji, tufahamiane hapo. Au kimeingia ndani ya maji kinyesi cha panya na ikawa maji hayajabadilika, husamehewa, hayo maji hayanajisiki. Amma ma ala makhraji aladamiyi, ama ambacho kipo juu ya matokeo ya mwanadamu, fala yufa anhu idha nazala fil mai, hakisamehewi kikiteremka katika maji, kikiingia katika maji. Kwa nini? Kwa sababu jambo hilo sio kawaida kutokea, sio jambo ambalo ni mtihani kwamba ni vigumu kuliepuka, sio hivyo. Kwa hiyo halisamehewi. Kwa hiyo lau kwamba ndani ya maji kimeingia kinyesi cha mwanadamu, hata kama hayo maji hayajabadilika, ikiwa hayajafikia kula mbili, na ikiwa kimeingia kinyesi cha mwanadamu hata kama ni kidogo kwenye kimiminika kama vile maziwa na juisi na mfano wa hivyo, hicho kimiminika na hayo maji itahesabiwa tayari ameshanajisika. Ama kuingia ndani ya maji ambayo hayajafikia kula mbili pamoja na maziwa, juisi na mfano wa hivyo katika vimiminika, ikiwa ni kinyesi cha ndege au panya, huhesabiwa hayo maji hayajanajisika na huhesabiwa hicho kimiminika kuwa hakijanajisika, kwa sharti iwe hayo maji hayajabadilika. Amesema mtunzi, waliasiri min ghubari sirjini, na husamehewa kidogo kunako vumbi la zizi. Vumbi la zizi ambalo ndani yake hufugwa wanyama, hujisaidia ndani yake, mavi akafanya kukauka kiasi ya kwamba lau kwamba litatifuka vumbi, lile vumbi litaambatana na moshi wa najisi, lile vumbi linaambatana na najisi. Kwa hiyo hili vumbi lau litampata mtu ikiwa ni kidogo husamehewa, inafaa kuingia kwenye swala. Hili vumbi husamehewa kiasi ya kwamba na kwenye swala pia inafaa kuingia nalo, yani inafaa kuingia na nguo ambayo imeingiwa na hilo vumbi la zizi, kwa sharti iwe hilo vumbi ni kidogo kwa mujibu wa desturi, isiwe ni vumbi jingi kiasi ya kwamba ameenda kugaragara kwa mfano, au amekaa sana likamuingia la kumtosha mpaka akabadilika, ikawa harufu inatokeza, hapo haitosamehewa. Kwa hiyo baadhi ya vinavyotajwa hapa kwenye faslu hii vinasamehewa katika swala na kwenye maji, na baadhi ya vinavyotajwa hapa vinasamehewa kwenye maji tu, kwenye swala havisamehewi. Amesema mtunzi, wasukril hirrati, na husamehewa mdomo wa paka, allati akalat najasatan, ambaye amekula najisi. Sio kwamba amekula mathalan amekula samaki, la, samaki sio najisi, hata kama ana damu haihesabiwi ni najisi. Ni najisi kuwa amekula panya kwa mfano, itahesabiwa mdomo wake umenajisika. Husamehewa huu mdomo wake lau amekula najisi. Thumma ghabat zamana, kisha akawa mbali kwa muda fulani, yeye akawa mbali, yani ikawa haonekani kwenye macho ya mtu, au huyu mtu ikawa ameondoka, hamuoni tena kwa macho huyu paka. Husamehewa mdomo wa huyu paka. Wahtumila wulughuha fi qullataini min almai, na huchukuliwa kuuzamisha kwake huo mdomo katika maji yaliyofikia kulla mbili, katika kulla mbili kunako maji. Yani lau paka umemuona amekula najisi, mdomo ukawa umenajisika, lakini baadaye ukaja ukauona huu mdomo hauna najisi, hauna athari ya najisi, hauna damu damu kwa mfano, wewe utachukulia moja kwa moja kwamba huyu ameenda kuzamisha mdomo wake kwenye sehemu ya maji yaliyofikia kulla mbili. Wahtumila, alivyosema hivyo siyo maana yake kwamba uchukulie. Ukichukulia hivyo basi tayari itasamehewa, ikiwa hutochukulia hivyo haitosamehewa. Sio makusudio hivyo. Wahtumila maana yake inachukuliwa hivyo, unatakiwa uchukulie hivyo moja kwa moja, uondoe shaka. Kwa nini? Kwa sababu umeuona mdomo wake hauna athari ya najisi, na wewe Ulikuwa hupo naye, ameondoka yeye au umeondoka wewe. Kwa hiyo moja kwa moja unatakiwa ujitoe kwenye shaka, moja kwa moja unatakiwa uchukulie tu kwamba huyu amezamisha mdomo wake kwenye maji yaliyofikia kula mbili. Hadha ma alam, wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi awwalan wa akhira.
فارحم اللهم شيخي هبه من خير النوال، وبه اجمعنا إلهي في جنان وظلال. فارحم اللهم شيخي هبه من خير النوال، وبه اجمعنا إلهي في جنان وظلال. وعلى المختار صلى الله ربي ذو الجلال، ما تغنى الطير شوقا أو شدا فوق التلال. وعلى المختار صلى الله ربي ذو الجلال،